Kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Ibraah kudaiwa bilioni 1 ni kweli ama just rumors za kiki ambazo wanataka kusababu project?
Nachokijua mimi ni kwamba iwe ni kweli au sio kweli, lakini Ibraah hafurahii maisha ya Konde Gang. That's what I know. Unajua, unaweza ukamsoma mtu kupitia sura yake, unaweza ukamsoma kupitia matendo yake, unaweza ukamsoma kwa picha mbalimbali. Mfano hai naweza nikakupa, ukikagua mara ya mwisho Ibraah kupiga picha pamoja na Konde ni lini, utapata wasiwasi mzito sana. Ukikagua mara ya mwisho Ibraah kupiga picha hata na Chopa, Jembe ni Jembe, na ma managers wengine pale ni mtihani. Ukikagua mara ya mwisho Ibraah kupiga picha akiwa pale Konde Gang ni mtihani. Si unanielewa? Au hata kujirekodi ka video ukaona kabisa hapa Ibraah yuko Konde Gang ni mtihani. Kwa hiyo hivi ni viashiria ambavyo vinaniambia kwamba hiki anachokisema Ibraah inawezekana kikawa ni trending story, lakini ndani yake kina uhalisia kutoka katika uvungu wa moyo wa Ibraah. Na mimi nitashangazwa sana na Harmonize kama anakwenda kumlipisha Ibraah bilioni 1. Na kama Ibraah amekuja mtandaoni kutafuta trending kwamba ameambiwa anatakiwa alipe bilioni 1 na kuwaomba Watanzania wamchangie, basi hii dhambi itamtafuna vibaya sana, sababu ni dhambi mbaya sana ya kuja kuwadanganya Watanzania kiasi hiki. Actually nimeshangazwa sana na hizi kauli za kwamba anadaiwa bilioni 1, na nimeshangazwa kutokana na nini? Wakati Harmonize anatoka WCB alitia huruma kwa Watanzania na akanadi kwamba yeye ameonewa na Diamond ama na WCB kwa ujumla, kwamba anatozwa fedha nyingi wakati yeye ni mtoto wa kimaskini anakwenda kuanzisha maisha mapya. How come wewe uliyelalamika wakati unatoka WCB, wewe huyo huyo unakuja kumchaji kijana wako bilioni 1? Na kinachonishangaza zaidi ni pale ambapo Harmonize anakwenda kuchaji bilioni 1 for which investment ambayo Harmonize amewekeza kwa Ibraah kiasi cha kudai bilioni 1. Mimi sioni alicho invest Harmonize. Unajua investment ni kitu ambacho hakijifichi. Wewe duka lako ukiwa umewekeza milioni 2, alafu tukaenda kuna duka lingine mtu amewekeza milioni 10, lazima tuone tofauti ya investment kwa sababu investment haijifichi. Sasa Konde anadai bilioni 1 kwa investment ipi aliyowekeza kwa Ibraah? Kama yeye WCB waliweza kuinvest vya kutosha, media tour nje ya nchi, tena nchi almost zaidi ya 5, kolabo kubwa za Afrika na zingine kubwa kubwa, kushoot video kubwa nje ya nchi za kutosha, wakamdai milioni 600. How come wewe unakuja kudai 1 billion kwa Ibraah ambaye maskini ya Mungu sidhani kama Harmonize amewekeza hata zaidi ya milioni 200 kwa Ibraah. Sidhani.
Haifiki.
Yani haifiki kwa sababu investment haijifichi, iko wazi.
Labda kwenye 80.
Ukiangalia video za Ibraah za kawaida, dharau imetoka, ile ni lyrics tu, sio video. Sasa ukiangalia kazi za Ibraah hazikushawishi hata kusema kuna investment ya milioni 10 katika video zake. Sasa ye Konde amewekeza kitu gani ambacho anadai mpaka 1 billion kwa Ibraah? Kwa hiyo kwangu mimi hichi kitu kimenisikitisha sana. Kama Ibraah anatania, anatafuta trending story, basi amewakosea Watanzania na anapaswa kuwaomba radhi, kwa sababu kitakachofuatia ni Watanzania kuto kumsupport kwa uhuni huu anaofanya, kama kweli anatafuta trending story. Lakini kama kweli Harmonize amefanya haya kwa Ibraah, basi Mungu naye atamjibu yale machozi ambayo analia wakati anatoka WCB. Mungu atamjibu yale machozi yake.
Okay.
Kuna mtoto anapita kule hatari.
Dakika za jioni kabisa. Sawa. Huenda WCB wanamtaka Ibraah.
Hapana, WCB hawana uhitaji wa Ibraah. Hawana, WCB hawezi kumsaini Ibraah. Hawezi kufanya hicho kitu. Diamond ni mtu ambaye hafanyi vitu kwa mihemko. Anafanya vitu kwa kufuata protocol. Kumsaini Ibraah manake unakwenda kukomoa kitu ambacho sikioni kwa Diamond. Hana biashara za namna hiyo. Ingekuwa Konde ningekubali, Lakini sio Diamond, hiyo tabia hana. Afanye kitu kwa kukomoa. Hana. Yeye anafanya vitu kwa benefit zake tu. Yeah.